Tuwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Leo imekuwa ni siku ya kipekee sana. Kama ulivyosikia wenyewe wakizungumza kwamba ilikuwa ni uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hii safari ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, basi viongozi wa dini wanatufungulia, ambayo ina maana kubwa sana sisi kwetu kama TRC. Lakini hivi ni vyombo vya umeme, vyombo vya vyuma, tunahitaji baraka hizo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana tumefika hapa salama. Mlikuwa mnataka kujua kwamba safari imeendaje, na tulikuwa pamoja, safari imeenda vizuri, unless kwa wale ambao walikuwa hapa Dodoma. Lakini kwa maana ya safari ya kutoka Dar es Salaam tumetoka kwenye saa 9 kama na dakika 30 na kwa hiyo kama kwenye saa 10 kasoro, na tumefika hapa kwenye saa 1 kasoro. Kwa hiyo unaweza ukatoa masaa hapo, then utaweza kujua kwamba tumetumia masaa mangapi. Lakini safari nzuri, mjue kwamba bado tunafanya testing. Hatuwezi kuwa na full operation kwa maana kwamba tunaenda 100% design speed. Kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tumetumia kama dakika saa 1 kama dakika 21. Ya, kwa tumeenda vizuri. Lakini hizi testing tunazozifanya hizi, kesho tutarudi na viongozi wetu wa dini kuwarudisha tena Dar es Salaam, lakini baada ya hapo zitaendelea. Ujue hapa tunafanya 2 in 1 au maybe 2 in 1 or 2 in 2. Tunafanya testing kwa maana ya track. Sehemu kubwa ya testing ya track huwa tunaita static test. Kutesti yale madaraja uwezo. Tunajua kwamba ina X-road 35, lakini kuna namna maengineer wana test kuhakikisha kwamba ubora wa madaraja ni mzuri. Tuna testi ubora wa makalavati. Na ndio maana pamoja na mvua zote zinazoonyesha hujasikia SGR imechukuliwa, eh? Lakini reli yetu ya zamani na vitu tumefunga mara nyingi tu mwezi mmoja nini. Kwa hivi vitu vyote vinakuwa sehemu ya test. Na tumeanza mwaka mmoja uliopita. Najua tunafikiri hata tumeanza mwezi huu, mwaka huu. Mwaka huu tumeanza kwa sababu tulikuwa tujapitisha nini ile treni ya umeme yenyewe. Na sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatuna vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana, na jambo ambalo la msingi sana ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafikiri wananchi hawajui kwamba hii ngoma ni nzito. Yani sio ya kuzungumza tu, unatakiwa utafute pesa. Lakini vile usimamizi kwamba unafikia mpaka hapa. Zipo reli ambazo zimeisha zikaanza kufanya kazi na zisifanye kazi au zinafanya kazi 50%. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ile toni pale at the top ndio inafanya mradi huu uwezekane. Angeweza kusema tu mimi nataka nimalizie kutoka Dar es Salaam hapa basi. Lakini as we speak, tunapozungumza sasa hivi tunajenga mpaka Kigoma, tunajenga mpaka Mwanza. Ya, kwa hiyo ni dhamira kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini vivyo naamini kwamba hata usingizi huyo anapataje, kwa sababu anatakiwa atafute pesa nyingi. Najua ni kiasi gani kwenye mradi huu tu. Acha kwenda kwa Warundi, kwa Burundi kule. Ni zaidi ya dola milioni bilioni 10.03 ambayo ni trilioni 23.3. Sasa nendeni mkaangalie budget yetu ya nchi ni kiasi gani. Alafu muangalie budget inayokuja huku. Then unaweza kuona uzito wa jambo hili. Lakini bwana yenyewe wameshaanza tayari kutoa umeme kule. Watoto wanaenda shule. Zahanati zinajengwa. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana. Ya, kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, tunashukuru wananchi. Tumepita sehemu zile, kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha sana wananchi, I hope kama waandishi wa habari mlikuwa mnawachukua picha, wanashangilia. Sasa ile kitu kina touch sana. Kwa sababu ni mwananchi yuko kule pembeni lakini anaufahamu. Najua wao wameanza kutuona, wameona mapoli tukaanza kuchimba, wameona reli ikijengwa, then wameona treni inapita. Kwa the whole history. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini wana fly. Lakini kitu ambacho kina touch zaidi ni kwamba wanaona ni sehemu ya hii reli. Na tutaangalia kwamba pengine tutakuwa tu balance kidogo wakati wa majaribio haya, sio tu lazima tuchukue watu wa Dar es Salaam. Pengine tufanye hata kidogo mpango tuchukue watu njiani njiani, eh? Kila kituo tunachukua watu wachache wachache. Lakini ni kitu ambacho mimi kwa kweli kimenitouch sana kuona wananchi wamejipanga, wanapunga mkono, na inatupa nguvu sisi watendaji kwamba tunaporudi huko kazi ni kazi, si ndio? Yes. Unless kama kuna swali ni mnataka ni address.
Niliuliza gharama ya umeme uliotumika.
Ya, so unaweza kufanya calculation, wamefanya calculation. Gharama ya umeme wamefanya calculation. Lakini itakuwa ni kidogo sana. Yaani kwa maana kwa sababu tufanye calculation unit tulizotumia. Tunajua kwenye unit tulizotumia treni yetu inaonyesha kabisa kama tumetumia unit ngapi Unazidisha kwa price ambayo tunachajiwa na TANESCO ni rahisi. Lakini kitu ambacho naweza kukwambia, kwa mfano siku ile kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Morogoro wakati tumebeba watu tulikuwa tumia 700,000. Ilikuwa 700,000. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona mafuta ingekuwa pengine mara 10 ya hiyo gharama. Kwa hiyo ndio tunachosema ni kwamba gharama ni nafuu, na ndio maana uamuzi wa serikali tujenge reli ya umeme. Of course reli ya umeme sasa inaendana na hayo kwamba baada ya kuanza ujenzi wa reli ya umeme ikaibua Nyerere kwamba lazima tuwe na umeme unaojitosheleza kwa ajili ya kunini, na naamini kwamba itaibua vyanzo vingine kuhakikisha kwamba tutajitosheleza. Tukifika Kigoma na Mwanza tutahitaji zaidi ya megawatts 880. Sasa megawatts 880 hiyo ndio umeme wa nchi fulani, lakini zilikuwa inatumika kwa ajili ya reli. Kitu ambacho ni kizuri sana, na naomba waandishi wa habari mripoti mambo ya TANESCO kwa sababu TANESCO sasa mnaripoti kukatakata umeme, lakini ujue tumefika hapo kwa sababu ya TANESCO, huo umeme huo wa TANESCO. Na nafikiri huko nyuma nisha kuelezea kwamba sisi tuna transmission yetu kwa watu wa Dodoma wanajua kwamba kuna transmission line tumejenga kwa ajili ya reli tu. Kwa hiyo tunachukulia umeme mwingine Morogoro, mwingine tunachukulia Kinyerezi na tunaenda kwenye main grid ili si tukose umeme hapa. Nchi nzima iko giza. Kitu ambacho kizungumza na watu wa TANESCO ni ngumu sana kutokea. Inaweza kwa mikoa labda 10, 16 kosa, lakini mikoa mingine ina umeme. Kwa so long kama kuna mikoa ambayo ina umeme, sisi tutapata umeme. Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo tumechukua tahadhari. Lakini ni credit kwa watu wa TANESCO. Lakini jambo lingine kwamba sisi tunachukua vile tahadhari, tutakuwa na vichwa ambavyo vinatumia umeme at the same time tunaweza kutumia diesel. Kwa kama inatokea swala la kwamba umeme umekatika, ikitokea ambayo tutegemee, basi ina switch straight kwenda kwenye diesel. Na wala msafiri hataweza kujua kinachoendelea. Yes.
Pengine Watanzania watarajie nini baada ya mradi huu kukamilika kwa asilimia mia moja?
Wamefanya calculation? Oh, basi swali lako wamefanya calculation shilingi ngapi? Niambie. 1,294,000. Nafikiri ni mafuta ya gari.
Milioni?
Hebu sema basi kwa sauti hapo.
1,294,000.
Umeme ulio nini? Umechukua 1,294,000 kwa umeme wetu wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa.
Ulo
Nafikiri ni mafuta ya nini? Mafuta, kitu ambacho ni cha ujumla. Umeme inakuwa ni cheap kwa maana ya operation energy. 1/4 ya diesel. Kwa hiyo ukitaka kujua ingekuwa diesel, just uipindue ile mahesabu sasa hapo jamani. Kwa hiyo kama ni 1/4 ya diesel kuna multiply ile 1/4 then unapiga multiplication. Ungejua kwamba umeme ungetumia kiasi gani. Lakini ndio uamuzi sahihi ambao serikali imeuchukua. Na kitu kimoja ambacho pengine nimalizie. Umeme tunatoa TANESCO. Mafuta tunatoaga wapi? Mafuta tunatoaga wapi? Hatuna visima vya mafuta hapa. Lakini wananunua kwa pesa ya aina gani? Dola, si ndio hivyo? Kwa maana yake, lakini energy tunayopata hapa tunatumia pesa ya Kitanzania, inarudi kwenye shirika la Kitanzania, na ndio maana ya kufanya uchumi ku nini? Kusaiko uchumi ndani ya nchi. Kwa sababu pesa zile tulikuwa tunakusanya za Watanzania tunapeleka kwenda kununua mafuta nje. Sasa hizo pesa tunakusanya za Watanzania tumewapelekea TANESCO ili waweze kuimarisha miundombinu mingine kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa taifa. Yes.
Pengine mimi nina swali kwenye upande wa nauli.
Upande wa nauli.
Itakuwaje?
Umeniuliza swali gumu hilo. Sasa sisi upande wetu tulishamaliza. Si swali gumu, lakini mamlaka lazima ziheshimiane, si ndio hivyo? Wanaotangaza nauli ni watu wa LATRA. Lakini sisi kama TRC tulishawapelekea nauli zetu, na naamini kwamba nauli ambayo ni very affordable, kwa sababu treni hii haitakuwa na maana yote kama itachukua watu. Kama unakuta nini tunabeba nini. Lakini tuna imani kwamba kwa mwendo ambao kwa muda tuliotumia hapa na price ambayo tunacharge kwa very reasonable. Tunaamini wenzetu kwa sababu na wenyewe kuna procedure zao wanafanya, kati ya Mei Juni watakuwa wameshakuja, kwa sababu Julai lazima tuanze operation.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media Amani kwa wote.